Inakuwaje wana? Mimi naitwa Dubrix and of course boy flani amazing Madubi. That's my real name. Ukicheki pembeni nipo na mabouncers kama watatu. Sio kwamba amekuja kunipatia protection, ila ni wanangu fulani ambao ndo kama tupo nao kwenye entertainment. Ukiwacheki hivi ni radio presenters pia, na of course pia ni kikundi fulani ambacho kinajulikana kama Madhouse, na kuna vitu fulani ambavyo wanavifanya hapa ndani kuhusiana na entertainment industry ambayo ndo kama inatuhusu pia sisi na wasanii. So ningependa pia wajiintroduce tuone, na of course ndo kama itakuwaje tukianzia hapa. Bro, ni aje?
Fiti sana, ukoaje?
Mimi niko poa, unaitwa nani eti?
Wananitanga the high frequency captain. Jina yangu ni Dash. Yeah.
Hiyo dash nimeipenda hiyo, au sio? Bro, vipi?
Ah, poa sana.
Wanakuitaje?
Ah, mi niko salama, baridi ya Nairobi tunapambana nayo. Lakini tupo site.
Unaona ni kama umeshajipina, eh? Alafu kule mwisho pia.
Yo, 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 Chris hapa hivi, Partly Human on all the socials.
Sawa. So nikiangalia kiujumla hii ni Madhouse. Unaweza katuexplainia pengine Madhouse kwa mtu ambaye fahamu ama ndo anaisikia for the first time ni nini?
Well, first of all, shukran for having us on your platform. Madhouse ni tunaitanga a new age platform. Yeah, we're promoting a lot of the new age artists, creatives, content creators. As long as we ni Mkenya tu na unafanya shughuli ya creation ya content, particularly music na tuseme tu arts. So that's what we do. We promote a lot of it. Tunakuanga na radio show, tunafanyanga A&R, so tuna advising artists hapa na pale, producers, nini, sound direction inaenda aje. So Madhouse as you can hear from the name Madhouse, hakuna kitu hatuwezi fanya. We are literally crazy.
Kwa mtu ambaye ha understand A&R, unaweza kuiexpound ni inamaanisha nini in full?
In full ni artists and repertoire. Basically tunashughulikia mahitaji ya msanii when it comes to producing music, kutengeneza tu content yake. So we're good at pairing artists with producers, studios. We also do activations for studios. Tunafanya kila kitu. We do marketing is avenue yetu sana, marketing. Yeah.
Wacha nije kwako. Kwa msanii ambaye ndo kama anaanza game, msanii ambaye anaangalia watu kama kina tuseme kina Octo, kina Khaligraph, kina Arrowboy, anaangalia watu wasanii ambao ndo kama washabobea of course, na anafikiria, anapiga hesabu kwamba mimi nikienda studio sasa hii itani cost, nikitaka kufanya video yangu itani cost, ndo aje ku approach wewe, unaweza ukamguarantee nini ndo yeye mwenyewe aweze kufika pale hivyo mbele?
Mi naweza sema wale wasanii wote tumefanya nao kazi kwa saidia na promo ama ni hiyo A&R venye mwenzangu ame mention hapo, ni kwamba tuna work na wale wasanii wenye wamejituma kwanza. Kitu ya kwanza
Msanii ambaye ashafanya kazi, amejipush yeye mwenyewe,
akona kitu, akona a backbone, yani unanipata. So tunaona msanii mwenye amejituma, si yule msanii mwenye ana feel leo amepata inspiration ya kutoa ngoma anatoa tu. Tunafanya kazi na wale wenye wamejituma ndio tuweze itakuwa rahisi kumpromote pia. Juu si tunacheza upande wetu wa marketing na promotion, yeye kazi yake ni kutengeneza tu content yake, si ni kumpatia hiyo promo yenye anataka na ni hivyo tu.
Kulingana na vile ambavyo na understand, anafaa kama ameenda kurecord, anajilipia recording na anafanya video pia hizo recording, then nyinyi mnasaidia kumarket vile ambavyo atapata hela ya kurudi back, au sio?
Kama bado juu tumepartner up na studios kadhaa hapa Nairobi specifically. Tumepartner up before na Ninth Records, shout out to Ninth Records, Dollar Baby Entertainment. So tunapatia wale wenye hawajiwezi pia tunapatia platform bora akuna ile niche, kuna ile kitu tofauti na yeye. So yeye tunamconnect na studios kama Dollar Baby, Ninth Records, anapatiwa hiyo opportunity ya kurecord. Alafu hiyo baadaye tutajua baadaye.
Acha nije kwako, najaribu ni wa balance.
Nataka kuja kwa upande wako, kuna kitu amepoint out kwamba ukiangalia talent ya msanii, of course kwa mtu ambaye anataka kumsaidia msanii lazima kuwa amebambika na kitu ambacho msanii anakifanya. Kuna hii story kwamba kuna kitu unaangalia, una identify artist, unasema huyu kuna kitu ako nacho naweza nikamsaidia. Mimi nataka kujua so far so good, mmepush wasanii wangapi?
So far so good, MADHOUSE ime have wasanii kadhaa. Naweza have a few mentions like wase kama Denzel Kong. Denzel Kong, Wave Dinero is another guy. El Presidente, SB, Supreme Being, the Tayo Mobs, Tayo Moas.
Tayo Mob,
We've had guys like Asam Gavi pia on the spotlight, South Kamati. Like kuna a bunch of like a long list of artists wenye tunaweza sema tumework na wao, and as sisi vile tunaona so far so good ni a good thing, because msee kama Denzel Kong na Esam Gavi ni wase wenye on rotation on major radio stations, wanakuwa played like all the effing time manze.
Malcolm K.
So ni a long list, naweza sema hivyo. It's a privilege kuwork na wase kama hao, cause pia as wana push jina yao na wana push pia jina yetu, cause wanasema wakiulizwa backbone yako ilianzia wapi, watasema wase kama MADHOUSE walinipatia platform ya kuanzisha hii stuff yangu, walini push, walini motivate, waliniambia fanya hii kitu hivi, fanya hivi na utafika hapo unafaa kufika. Yeah.
Nyinyi kama MADHOUSE inatokea kwamba mna sign pia wasanii ama nyinyi ni kama agent tu fulani, msanii anakuja na kuapproach anakuambia ndio hii product, wewe nisaidie kuisukuma? Acha tuende kwake.
Tunafanya kazi na partnerships, yani sisi tunataka msanii ye afocus on getting the content, but pia mjua ina depend, kuna wale wasanii wenye hawawezi create the content itself, so tunawapatia hiyo platform, so hao tunawasign under MADHOUSE. Lakini kuna wale wenye wanajiweza lakini wanakosa hiyo marketability, hiyo marketing agency hiyo. Hapo ndo penye sasa tuna come together as a partnership kusaidiana kubuild, kupush the music na the brand. Naweza acha mwenzangu hapa Dash, yeye ndio amebobea sana sana kwa A&R, yeye ndio kigogo hapo kwa hiyo department kusema.
Tumpatie through pass, eh?
Pale through pass kwake pale.
So basically A&R ni, unajua kama venye ulikuwa umesema before, ulikuwa umeguzilia, najua unaweza kuwa umesahau, but ulisema artist ana offer nini. As MADHOUSE tuna focus sana on taking a look at the artist in general. What do you have to offer the market? Is it, let's say we work a lot, tunafanya kazi sana na, sorry na shina nikichange to kizungu ni akili vile inachapa. So tuna work a lot na mostly tuseme hip hop and R&B artists, because hiyo ni for us, that's what we specialized with, that's what we know most about. Hiyo ndo area tunajua vizuri sana, so we know what metrics to employ tukiangalia msanii. Naweza kupatia one shout out, Derek, inaitwa Worldwide Rick. That's an artist that we're trying to work with. Huo ni msee tumeangalia, tunaona as an artist he has bucket loads of talent. Let me just say that for free. Shout out to you Derek, Worldwide Rick, wherever you're watching us from. Ule ni msanii alikuja kwa show yetu a few months back, I want to say, and we had on our radio show, we usually have freestyles na artists. So Derek alikuja, he did his thing, and I can proudly say that it was so influential to a point where Kevo K-Force ali endorse, and not only Kevo K-Force, a few artists, Adi Octopizzo was like, yeah, this. So you see, people, we look at you, what you can offer. Yes, everybody anaweza kuwa msanii, but you have to have something that can set you aside. Ikifika una spit msee kama Octo na K-Force, tunaweza piga shout out msee Finoshe.
Yeah, Kinoshe, yeah.
Finoshe mazee, kama unajua, Octo alifanya the last show Octopizzo had, he did yeah, album launch ya Octopizzo ya mwisho, Finoshe alicut and raise, and that's someone we can say that we've worked with to push his music.
Album launch ya Octopizzo. Cut and Raise.
And Finoshe, so we have to look at you as an artist, una offer nini? Unajua, since tunajua landscape vile iko, and you bring to us, you as a brand, we work with brands, we want to call them brands kwa sababu kama msanii unajua unajenga brand yako. Tukitajia mtu kama Khaligraph, you know Khaligraph as a brand, what he stands for, what he represents, what he will offer, everything anakuja nayo unajua. So we work with people who want to build brands. First of all, we help you build your own brand.
And then we come kwa side ya hiyo, what I call it, the art itself. Now let's say the music. Someone like Derek, Worldwide Rick, what we can do is we take him as an artist, tunajua his strong suit as an artist, sindio? So we know a host of producers, studios, mwenye tunajua Derek can work with this guy and get this end product, which is going to be easy to market to the audience. You see, tuna focusingi sana on the local scene. Tunajua what people are receptive to, tunajua what they like, what they might not particularly enjoy. So tunakusaidia tu ku bridge your gap between product yako na the market itself. That's just in a nutshell kitu tunaweza sema tuna offer kama Madhouse. Yeah.
Kuna kitu kimekuwa kikihappen, eh? Sometimes nakumbuka Timmy alikuwa mwanamuziki, Timmy Tdat alikuwa mwanamuziki, but at the same time alikuwa radio presenter na alikuwa anapata challenge sana ya ngoma zake kuchezwa katika media stations zingine.
Tida. Kweli.
Wale wasanii ambao nyinyi mnawa handle, niko sure kuna watu wanajua, watu ambao wana handle hao wasanii wanafanya kazi 254 Radio.
Kweli.
Mmepata challenge ambayo sababu mna manage msanii fulani na nyinyi ni wa media station tofauti, hawa wasanii hawachezi katika media station zingine.
Hiyo challenge itakuwa always, because unajua the very least unaweza fanya ni kutumia platform yenye uko nayo to the best of your ability. If tunaweza sema hivi, Vince Keyboy is another artist that we had on our show, yeah, from Equators 11. Big shout out to him, local. So Vince Keyboy alikuwa, unajua story vile tu huwa inaenda, media stations zingine haziplay local music. Eric Omondi amekuwa popular on media saying how we need to start playing 70% Kenyan music. So yeah, so 75 actually, yeah, specifics 75. So what we do is we took someone like Vince Keyboy after alikuwa amerelease track yake hapo hivyo inaitwa Liad, Liad, Love is a Drug. Unaona vile tunampiga hadi promo hapa hivi. So umse alikam kwa show yetu to come interview. We created nice content for him for our social media. Our platform has a nice amount of following, we can say.
Timu yenu nimeona ni bigi, mmesurpass sasa mko past 5 million.
Yeah, bro, tunajaribu manze kusaidia wasee wa achieve dreams zao manze. So unaona msee kama Vince alikuja venye alikuwa na release hiyo track, tukamfanyia, we did our thing as Madhouse, and proudly I can say a few days, not if not a few weeks later, his music was on rotation in a station like Homeboys, unaona. So we believe that it's not as a, si lazima to focus on them not being played on other platforms out there. Sisi tunacheza tu kama sisi juu tunajua if unataka kufika point yenye platforms zingine zinakucheza, lazima kwanza uonyeshe first the talent I mentioned. You have to have something to offer, then we market your stuff well. Kama music yako ni noma, itasell. Ona msee kama Boutross, who would have ever thought something like Shrap ingekuja kushika? Unaona? So that's what we do basically. Si lazima to focus on, because see, the best tunaweza fanya kama Madhouse na Radio 254 ni kuplay local music. Whoever listens, because we know people listen to our shows and follow us and are interested in Kenyan people, Kenyan creatives that we show them. So ikikubamba unamfuata, amegain a new follower. So hivyo tu ndo huwa inafika Homeboys ama KTN, inafika Madubi, unajua hivyo tu ina grow, inakuwa kubwa. So ni ile tu unasaidia tu mahali penye unaweza. Yeah.
Kwa mtu, acha niseme mtu ama artist ambaye, acha niweke mtu ambaye ndo kama ako on my back. On my back namaanisha mtu ambaye ha understand vile media ina work. Amekuja na sentiments kwamba Madhouse wanatumia opportunity yao ya radio kukulia wasanii. Unaelewa? Mtu kama wewe unaweza ukamjibu vipi? Ama inatokea pengine mnakulia wasanii mkitumia jina la Madhouse na pengine sababu mko na platform 254 Radio.
Siwezi sema ati tunakulia wasanii per se, 'cause kenye sisi tunafanya, sisi tuna push content yako. So if anything, wewe ndo unatukulia, 'cause sisi tuna push content yako. Sisi content yako ikifika penye inafaa kufika, then that's a plus for you, not for us. It's a plus for us kwa sababu utakuwa like, "Hey, Madhouse walitusaidia, mi nikafika hii point fulani." We're just a stepping stone. We're for the people. Si ni Jesus. Yeah.
So katika ku market ngoma za msanii, mtu akiangalia anajua nyinyi mko 254. Of course najua umemention kwamba kuna media stations zingine zinacheza muziki ya wasanii. Huwa mna make sure aje kwamba msanii wenu anajua ngoma yake imechezwa station fulani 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 fulani. Acha nije kwako kwanza alafu
Naweza sema unajua sahii tuko na advantage ya internet na social media.
Hapo ndo penye kwanza inatupatia hiyo level ground ya kuweza kuona impressions na how things are going na venye pia venye like reception ya music and everything. So si tunaonga always active on social media. Our platform is active on social media 24/7. On Instagram naonga 24/7 live always. So tunaweza sema niyo hadi venye pia Scar alisema kwa interview fulani, nakumbuka alisema sahii sisi kama creatives na wasanii to maximize sana kwa hii the internet space. That's why hii ndio ofisi yetu sisi.
But ukiangalia, acha tuimalize, kuna hii digital platform alafu pia kuna mainstream. Unajua pia in as much as tunaenda digital, TV na radio haifai kufade just because tuko na hii digital space. So kitu ambacho nataka nifuatilizie, hata nimepoteza the question ambayo ilikuwa nafaa nikuulize. I hope nitaikumbuka tukiendelea. So far so good in general kwa kazi yote ambayo ndo kama mumeifanya nyinyi. Do you feel kitu ambacho mnakifanya ni poa ama pia kina strain? Najua kuna challenges zake. Ni vitu gani ambavyo mnavipitia mnafeel kwamba huwa vina strain sana? Actually the question is experience ambayo mnapata, ile the challenging part of it ni gani inakuja mkideal na hawa wasanii?
The one thing naweza sema wasanii wanakuanga challenging kuwork now ni kupata msee committed. Unajua, it's one thing for me to try and help you, and then it's another thing for you to put the effort to try and meet me halfway nikijaribu kukusaidia. Umoja ni nguvu. As Chris amesema, sisi hatukulii msanii in that sense, cause platform yetu kama Madhouse ina thrive off kusaidia wasanii. Ukithrive, sisi tunapata content. Najua unaweza understand, we uko in the content business, so you know content is king. To us, that is content. Kama unakuja 50-50, unajua sa itakuwa ngumu hata sisi kuwork na wewe. So I wouldn't say we have so many challenges in regards to working with artists, kwa sababu wale wenye tuna work nao wametuonyesha wako willing and ready to work all day every day. Juu sisi tuliji brand, we hatuta sitaki kukubembeleza kukusaidia, because unajua hata sisi it's not that we don't have a, I'm not trying to be like an a-hole or anything. Kuna wasee wengi sana wenye wangetaka tuwa engage, tuwasaidie kugrow music. Wasee ni wengi, so unapata huu mwenye anakuja na 50-50 energy, huo tunaona itakuwa ngumu kuwork tu na wewe. Ile time utakuwa serious, unatu reach out. Juu wale wenye tuna work nao, naweza sema ni msee mimi najua personally ana go to the studio as many hours of the day as anaweza na kutry yeah, basically kujituma. So kazi yake kubwa ni kufine tune the mechanics of vile anatoa content, ndio wasee kama sisi. Unajua ukipata msee anakuambia mi ndakuwa nakupeleka tao daily free, kupata job, as in kwenda job, hiyo ni kitu unless tu wewe ukuwe tu mzembe utaki kukuja. Mimi the only thing I'll tell you is, hypothetically, kuja at 6 a.m. It doesn't matter whether unaenda job at 9. If you want that free ride, you're gonna be there at 6 a.m. So that's the very least I can offer you. So siwezi kukuamsha yeye uko. Nikifika hapo at 6 kama hauko, basi inaenda tu. Unajua, that's all I can say. We don't as much face problems na wasanii, only kupata tu ule mwenye ako serious. Na unajua kama uko serious ni wewe tu.
I think the challenges zenye tunaweza sema tunapata is not from wasanii, it's from the industry. Because I think, to be honest, content enye you put out is top tier manze, ni content fiti. But the industry or the guys wenye wako huku hivi nje, they want shady content manze. Unapata like vitu zina thrive huku nje, si stuff zinafaa ku thrive. Ni stuff substandard manze, unashindwa like why are people not paying attention to what's real, you know? Wale wenye wanafanya wanajituma kufanya their jobs. That's the only challenge yenye tunaweza pata like tuna have as a platform or as a group. So like hiyo ni stuff yenye like if there was a way we could work around it, then industry inaweza kuwa crisp as fuck. Pole manze. Yeah. But hivyo manze, hiyo ndo challenges manze.
Kuna kitu nataka kuongezea?
Naweza sema tu ni hiyo, mjua seme 70% ya the audience na Wakenya wamezoeshwa tu ile content yenye ni substandard, naweza sema substandard.
They're not
So ukiwapatia kitu different na kitu yenye ni high quality, ita take time au kuelewa. Na ndo maana wale wasanii wenye huwa wana invest so much into their content wanapatanga very reception kidogo sana compared to wale wenye wanafanya just to go viral.
But that's why there's platform like us.
Kuna different clout na the real stuff.
Ukiangalia kwenye industry yetu sasa hii watu wanaendaga sana na trend, unless utengeneze kitu ambayo itakutoa ndio watu watakufollow, of which naona ni kama ni challenge mnaipata, of course na true iko, but sasa nyinyi mtafanya nini ndio muweze ku catch up na hiyo trend? So unaweza jibu hii ukiwa na hiyo, ukiongezea point ambayo ulikuwa nayo.
Kenye tu tunafanya tu ni kupush tu content yetu as crazy as we can. So ile stuff si tunafanya ni si hatulali manze. Si tutakuwa kwa ground, tutakuwa kwa site, as in tutakuwa everywhere manze. Tutapush hii stuff yetu vile tunafaa kuipush kila mahali pa inafaa kuenda.
Hadi ile siku kwenye Play KE haitakuwa story anymore. Tunataka Play KE hii ati discussion ya Play KE iishe. Tunataka ikuwe ni kitu normal. Unaamka asubuhi Spotify ni Kenyan content una play. Yeah.
Not only in music peke yake, like the whole entertainment scene, film, animation, like there's so many stuff, products.
Hadi product.
Shout out to 254 Brewing Co for hosting us, by the way. Hapo hivyo ndipo tuko live on location. Yeah, boom.
Hii swali wacha tufunge nalo. Nataka kujua kuna any artist ambaye ndo kama amekam Madhouse alafu hakupenda services zenu aka
Akitokea aseme nampea thao.
walai,
Akitokea aseme Madhouse waliniangusha nampea thao.
ni ukweli?
Hata mimi nasema hivyo. Niko na mwenzangu hapo.
Tao tano.
Kwa hivyo ukitokea useme Madhouse unakula thao 7. Hii ni 7. Clean money. Yeah.
Inabidi nitafute jamaa nimwambie alikuwa, alafu
Yeah, wazee, hiyo ni 50-50% bana.
anyway, mimi nasema big thanks ku avail. Niko sure kwa mtu ambaye ako makini sana kuna kitu atalearn kutoka kwa hii conversation na kitu ambacho pia mnafanya, mnaendelea kufanya kazi poa, na mimi pia itabidi nimewafuatilizia kwenye show yenu, kwa sijakuwa nikiwafuatilizia, unajua tuko mbioni huko tunatafuta content vitu kama hivyo, but I think ni kitu poa, so tutaendelea kuvibe kwa pamoja.
Kweli nakuelewa. Kweli kweli.
Namkumbuka Dash Monty
Monty.
Chris.
Koza, ndo kama washikaji ambao nimekuwa nao hapa ndani. By the way, ya hii location kidogo inanichanganya.
The Tap Room. Tuko 254 Brewing Co at the Tap Room in Kikuyu.
Mimi nasema big thanks kwa jamangu behind the camera anaitwa Big the DJ. Of course kama unaendelea kusubscribe itakuwa poa ukicomment alafu ukishare, na kama ndo mini join saizi basi make sure kwamba una subscribe. And of course pia make sure unafuatilia Madhouse, wanafanya kazi poa, itabidi ni wapin nao kama wewe ni msanii, and of course utakuwa unasaidika. Oe, ndo kama imeisha, director yangu Big unaweza ukaikata hii. Tumemaliza au sio? Thanks for your time.